Promover TV, a home of testimonies.
Kuna watu anaishi kwa sura nyingi.
Hari umuntu aba akabaho afise amashusho menshi,
Yaani anaonekana yuko hapa
agaragara ko ari hano
na anaonekana mtaa mwingine.
kandi akagaragara mu kindi gisagara muri ico gihe kimwe,
Kwa wakati huo huo anaonekana kwenye mji mwingine.
agaragara mu kindi gihugu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Halo. Kuna mtu unaweza ukamuona hapa
Hari umuntu ushobora kubona hano
na anaonekana wakati huu kule sehemu nyingine.
kandi iki gihe nyene akaba ari kumwe ariko araboneka ahandi hantu.
Wachawi hivyo wanaweza kuvifanya.
Abarozi ibyo barashobora kubikora kandi n'igikorwa coroshe rwose.
Tena ni kazi nyepesi kabisa. Ngoja niwaambie kitu.
Reka ndakubwira ikintu.
Namna yoyote ambayo mwanadamu anaweza akaroga,
Ukuntu kose umwana w'umuntu cyangwa umurozi ashobora kuroga,
kuna mtu ameianzisha hiyo.
hari uwatanguje icyo gikorwa.
Kila aina ya uchawi ulioisikia
Uburozi bwose wigeze kumva,
kuna mtu aliianzisha.
hari umuntu yatanguje icyo gikorwa cyangwa ubwo burozi.
Kinachoitwa uchawi
Icyo bita uburozi
ni kile kinachofanywa na mwanadamu.
ni cya kindi gikorwa n'umwana w'umuntu.
Sasa kila aina ya uchawi
Uburozi bwo ari bwo bwose rero
kuna mwanadamu aliuanzisha.
hari umwana w'umuntu yabutanguje.
Mimi nimefanya uchawi kwa miaka kadhaa, kwa miaka mingi.
Je nakoze uburozi mu myaka itari mike,
Na nilijifunza nyumbani
kandi nigiye muhira,
na nilijifunza darasani.
kandi nongera ndiga no kw'ishure.
Katika kila aina ya uchawi,
Ukuntu mu mice y'uburozi cyangwa y'ukuroga,
anayekufundisha darasani
ukwigishiriza mu ishure
anatakiwa kukuambia uchawi huu ulianza wapi,
akeneye kukumenyesha aho ubwo burozi bwahereye,
ulianzishwa na nani,
bwatanguje nande,
ulianzishwa mwaka gani,
bwatanguye umwaka wuhe,
na sababu ya huyo mchawi kuanzisha uchawi huo ni ipi.
kandi intumbero z'uwo murozi gutanguza uwo burozi mbega ni zahe.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Turi kumwe, amen.
Kwa hiyo unajifunza kama somo la historia.
Biga nk'uko biga akahise.
Unajifunza uchawi huu unaitwa hivi,
Uca wiga ati ubu burozi bwitwa uku,
ulianzishwa mwaka fulani,
bwahereye mu mwaka runaka,
aliyeuanzisha anaitwa jina hili,
uwabutanguje yitwa naka,
na sababu ya kuanzisha uchawi huu ilikuwa ni hii.
intumbero yo gutanguza ubu burozi yari iyi.
Halo,
Turi kumwe,
nakupeleka mahali pagumu kidogo.
ndagutwaye mu bintu bikomeye gatoya.
Sasa kuna uchawi wa kugawanya mtu aonekane sehemu mbalimbali.
Rero hari uburozi bwo kugabura umuntu agaragare mu mice itandukanye.
Unaonekana mahali sehemu mbili, tatu mpaka 10.
Ugaragara canke bakubona mu bibanza bibiri bitatu bigabuye gushika ku bibanza 10.
Kuna mtu mmoja kule Tanzania,
Hari umuntu umwe hari Tanzania
katika mji mmoja hivi,
mu gisagara kimwe runaka,
alikuwa ana uwezo wa kuswali misikiti yote kwenye huo mji.
yari afise ububasha bwo gusengera mu misigiti yose mu mwanya umwe.
Misikiti zaidi ya 1000 anasali yeye mtu mmoja.
Imisigiti irenze 1000 yayisengeramwo uwo muntu umwe,
Kwa kuwa ni mtu maarufu, watu wanaulizana, hivi yule bwana yule alisali wapi yule?
kuko yari rurangiranwa, bantu baca babazanya, wa mugabo mbega yasengeye he?
Watu wanasema tulisali naye kwenye msikiti.
Bamwe bakavuga ati twe twari kumwe mu musigiti wacu,
Mwingine anasema hapana, alikuwa kwetu.
uwundi turabesha, je twari kumwe mu musigiti wacu,
Mwingine anasema hapana, alikuwa kwetu.
uwundi ati nawe uriko urabesha yari iwacu.
Kwa hiyo anasali misikiti yote,
Yasengera mu misigiti yose,
lakini mahali alikosali kweli
ariko aho yasengera nyakuri nyaho ni umusigiti umwe,
ni msikiti mmoja, mengine yote lakini yameonekana.
mu yindi yose yabonetse.
Halo, halo, nitaenda na wewe taratibu.
Turi kumwe, turi kumwe, turajana buke buke.
Nataka tuende taratibu, tufike mahali tuelewane.
Nkeneye ko tugenda buke buke tushika ahantu turi butahurane.
Uchawi huu wa kugawanya mtu wawe zaidi ya mmoja
Ubu burozi bwo gutandukanya umuntu akagwiriranamo muri benshi
ni uchawi ulioanza zamani kidogo.
ni uburozi bwahereye kera gatoya.
Uchawi huu ulianza mwaka 524
Uburozi bwatanguye mu mwaka wa 524,
mpaka 624
624
mpaka 640.
kugeza mu 640.
Kipindi hiki
Muri ico gihe
huyu mchawi alikuwa anajaribu jaribu
uyu murozi yararondeza, yaragerageza.
kutoka mwaka 624
Uhereye mu mwaka wa 624
mpaka 640.
kugeza mu mwaka wa 640,
Kipindi hiki chote alikuwa anaujaribu kama unaweza kufanya kazi.
ico gihe cyose yagerageza ubu burozi ko bushobora gukora igikorwa.
Maana yake anayeanzisha aina fulani ya uchawi
Bisobanura ko utanguza igikorwa runaka cy'uburozi
huwa anafanya majaribio
abanza gukora igerageza
ili aone kama utafanya kazi,
kugira arabe ko bizoshoboka bikora igikorwa,
na akiona unaweza kufanya kazi
kandi abona ko byokunda bigakora neza
ataanza kuutumia,
aca atangura kubukoresha, aca yigisha n'abigishwa biwe,
atafundisha na wanafunzi wake, na unaanza kuenea.
kandi bugatangura gusanzara canke kugwirirana.
Utaenea katika mji wake,
Burasanzara mu gisagara ciwe, haba
kwenye nchi yake, alafu baadaye uchawi huo unaenea dunia nzima.
mu gihugu ciwe, mu nyuma ubwo burozi bukaca busanzara isi yose nzima.
Kuna aina nyingine za uchawi ziko hapa Burundi,
Hari ubundi bwoko bw'uburozi buri hano mu Burundi
zimeanzia Ulaya.
bwatereye i Burayi.
Kuna aina nyingine za uchawi hapa Burundi
Hari ubundi bwoko bw'uburozi hano mu Burundi bwahereye mu Barabu.
zimeanzia Uarabuni. Kuna nyingine zimeanzia Marekani.
Hari ubundi bwahereye muri Amerika.
Kuna nyingine zimeanzia nchi jirani.
Hari ubundi bwatanguye mu gihugu kibanyi.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Kwa hiyo kila aina ya uchawi
Ubwoko bwose bw'uburozi hari umuntu yabutanguje.
kuna mtu aliianzisha. Sasa mwaka huu niliotaja ndio aina hii ya uchawi ilianza.
Uyu mwaka rero navuze niho ubu bwoko bw'uburozi bwatangura.
Mtu aliyeuanzisha uchawi huu
Umuntu yatanguje ubwo burozi
alikuwa anaishi katika nchi ya Yemen.
yaba mu gihugu cya Yemeni.
Uchawi huu ulipoanza kule Yemen
Uburozi buhereye i Yemeni
ulichukua muda mfupi sana kuenea Ulaya,
bwafashe igihe gito burasanzara i Burayi hose,
ukachelewa kidogo kuja Afrika.
butebagana gatoya gushika muri Afurika.
Aliyeuanzisha anaitwa Abu Kitaba.
Uwabutanguje yitwa Abu Kitaba.
Abu Kitaba
Abu Kitaba
alikuwa ni mtu wa Yemen.
yari umuntu aba mu gihugu cya Yemeni.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa nini nakwambia mwaka na jina la mtu?
Kubera iki ndaguhaye umwaka n'izina ry'umuntu?
Najua kuna waombaji hapa.
Ndazi ko hano hari abasenzi, ndazi ko hariho abasenzi.
Najua kuna waombaji. Muombaji mzuri ni yule anayetafuta taarifa.
Umusenzi mwiza ni wa wundi arondeza amakuru.
Ili uweze kumdhibiti shetani
Kugira ushobore kuganza Satani utegezwa kumenya amakuru.
unahitaji taarifa. Ndio maana nimekutajia mwaka ulioanzishwa,
Nico gituma nakubariye umwaka bwatanguje, nakubariye n'izina ry'uwo butanguje.
nimekutajia na jina la aliyeanzisha. Hatua nyingine inayofuata sasa
Intambuko ikurikira rero
ni Alianzisha kwa ajili ya nini?
Yatanguje ubu burozi kubera iki?
Mtu huyu anayeitwa Abu Kitaba
Uyu muntu yitwa Abu Kitaba
alikuwa na kampuni yake ya ujambazi.
yari afise ishirahamwe ry'abagwanyi canke z'inkozi z'ikibi.
Alikuwa ni mwizi.
Yari umwambuzi, umusuma.
Ana kampuni kabisa.
Yari afise ishirahamwe ry'ukuri kandi afise n'ingabo.
Ana jeshi. Hilo jeshi ni kwa ajili ya kuibia wafanyabiashara.
Izo ngabo nizimufasha kwiba abadandaza.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Abu Kitaba alikuwa na kikosi.
Abu Kitaba yari afise umugwi
Wafanyabiashara waliokuwa wakisafiri
abadandaza bariko barafata urugendo, yagenda akabatera akabambura ibyo bafise,
alikuwa akiwavamia na kuwaibia. Alikuwa akiwanyang'anya mali zao.
yagenda akabaka ubutunzi bwabo.
Kikosi hiki cha Abu Kitaba
Izo ngabo za Abu Kitaba
kilikuwa ni kikosi kisichowezekana.
zari ingabo zidashoboka.
Wafanyabiashara wa kipindi kile
Abadandaza bo muri ico gihe
walikuwa wakijilinda.
baguma bizitirira canke biyubara,
Walikuwa na wenyewe wana silaha.
bari bafise nabo ibigwanishwa.
Wafanyabiashara wa kipindi kile
Abadandaza bo muri ico gihe ntibashobora gufata urugendo,
walikuwa hawasafiri kwa mabasi kama leo.
ntibagenda mu mabisi nk'abo muri ico kino gihe,
Hawasafiri kwa magari kama leo.
ntibagenda nk'ingenzi z'ubu,
Walikuwa wakisafiri kwa ngamia,
bagenda batwaye indogoba
punda na farasi.
kandi bagatwara indogoba n'amafarashi.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Wengine walikuwa wakisafiri wakibeba wenyewe mizigo yao.
Abandi bagenda bitwaje imizigo yabo bonyene bikoreye.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuvamiwa.
Byari byoroshe ko bategwa,
Wanavamiwa, wananyang'anywa mali zao.
barategwa bakakwa ubutunzi bwabo.
Anayeleta ubishi anauawa.
Uzanye guharira nabo baca bamwica.
Hakukuwepo yoyote aliyemweza.
Nta n'umwe yamushobora,
Hakuna aliyeweza hicho kikosi cha Abu Kitaba.
nta n'umwe yashobora izo ngabo z'uwo mugabo.
Baadaye
Mu nyuma
akatokea mtu anaitwa Ruhama.
haseruka umuntu yitwa Ruhama.
Huyu Ruhama alikuwa ni Myahudi.
Uyu Ruhama yari umuyuda.
Myahudi huyu
Uyu muyuda yaciye
akatafuta ufumbuzi wa tatizo lile.
arondeza ukuntu ari butorere umuti icyo kibazo.
Akasema tutawezaje kumdhibiti Abu Kitaba?
Aravuga ati mbega twoshobora gute kwiganzira uyu Abu Kitaba?
Akaunda jeshi lake na yeye.
Nawe acategura ingabo ziwe. Nawe Abu Kitaba yari umuntu adashoboka.
Abu Kitaba alikuwa hawezekani, na huyu Ruhama akaamua awezekane.
N'uyu Ruhama ahitamo kumwiganzira canke kumucisha bugufi.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Ruhama akafundisha watu wake.
Ruhama aca yigisha ingabo ziwe.
Ruhama aliwahi kuwa mfanyabiashara.
Ruhama yigeze kuba umudandaza,
Alivamiwa mara tatu na Abu Kitaba.
yatewe gatatu n'uyu Abu Kitaba, kandi emwe aramumara ubutunzi bwose, arahomba.
Akafilisika kabisa. Alipofilisika akataka tena kuanza biashara.
Amaze guhomba yagomba rero asubire yinanate atangure urudandazwa.
Akagundua kwamba atafilisika tena.
Aramenya neza, aribuka neza ko wa wundi ari busubire bumwambure kandi bugira kandi.
Siku akikutana na Abu Kitaba
Umunsi azohura n'uyu Abu Kitaba azokwakwa ubutunzi bwiwe ubugira kandi.
atanyang'anywa mali zake tena. Akaamua aunde jeshi.
Ahitamwo gutegura ingabo.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe, muze mugira uku.
Halo.
Nimba turi kumwe mukagira uku kugira amenye ko turi kumwe.
Ruhama Kwa kuwa hakuwa na mtaji tena wa biashara,
Ruhama kuko ntiyari agifise umutahe wo kudandaza,
yeye alikuwa anakaa milimani
we yaca yibera mu misozi
na kile kikosi chake chote.
kandi na za ngabo ziwe zose.
Akiona wafanyabiashara anawafuata.
Abonye abadandaza yaca kuguhangana na Abukitaba.
Ikafika wakati Abu Kitaba alikuwa akiangalia hivi, akiangalia akiona ni Ruhama,
Hagera igihe Abukitaba ariko aritegereza uku, abonye akabona ni Ruhama,
havamia hao wafanyabiashara.
akaca areka abo badandaza, akabwira ingabo ziwe ati murabona zirya ngabo ziri hajya, urya ni Ruhama, ni Umuyuda.
Anawaambia watu wake kwamba mnaona kile kikosi, yule ni Ruhama Myahudi. Na wafanyabiashara walipogundua
Kandi abadandaza bamaze gutahura
kwamba ukiwa na Ruhama uko salama,
yuko uri kumwe na Ruhama ucuba amahoro,
wakawa wanamtafuta Ruhama.
batangura kurondeza Ruhama.
Ruhama akaajiri askari wengine,
Ruhama nawe arongereza ingabo,
kazi yake ikawa nzuri sana,
kandi igikorwa ciwe aragitunganya neza,
na akapandisha bei ya kusafirisha wafanyabiashara.
kandi nawe acaduza igiciro cyo kuja busaba abadandaza.
Abu Kitaba alipogundua,
Abukitaba amaze kubimenya
akaamua kufanya uchawi.
yahisemwo kurondeza uburozi.
Akasema siwezi kushinda
Aravuga ati jewe sinshobora kunesha
kwa sababu askari wa Ruhama ni askari hodari.
kuko ingabo za Ruhama ntizisanzwe, n'izinyenkomezi.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Akaanza kufanya uchawi.
Ahitamo gutanguza uburozi.
Lengo lake ni kutengeneza jeshi la majini
Intumbero yiwe kugira akore umugwi canke ingabo z'amajini
ili wamsaidie vita,
kugira amufashe intambara, agwane na Ruhama.
apigane na Ruhama. Akatengeneza jeshi la majini.
Ahingura ingabo z'amajini.
Kila anavyotengeneza
Uko ahinguye abasirikare yagumaneshwa.
akawa anashindwa. Kwa hiyo amejaribu mara nyingi
Yarabigerageje kenshi.
kutoka mwaka 624
Uhereye umwaka wa 624
hadi mwaka 640.
kugeza kuri 640.
Ni kama miaka mingapi?
Ni nk'imyaka ingahe?
Miaka mingapi hiyo alijaribu?
Yagerageje imyaka ingana gute?
16. Kwa miaka 16
Mu myaka 16
anajaribu.
agerageza.
Amejaribu kwa miaka 16.
Yagerageje mu myaka 16.
Hebu angalia
Ca witegereza
wachawi wanavyoweza kujaribu bila kuchoka.
uraba ukuntu abarozi baguma bakugerageza bataruha.
Kwa miaka 16 anajaribu, anashindwa.
Mu myaka 16 agerageza aneshwa, umunsi ku munsi aneshwa, ku munsi ku munsi aneshwa.
Kila siku anashindwa. Kila siku anashindwa. Kwa miaka 16.
Igihe ikiringo kingana n'imyaka 16.
Hebu jiulize wewe mwenyewe,
Ca wibaza wewe wenyine ubwawe,
ni mara ngapi umeomba kwa Mungu,
ni kangahe wasenze Imana
Mungu baada ya kuacha kukujibu
Uhoraho atebaganye kukwishura uca ucika intege?
ukakata tamaa? Wachawi hawakati tamaa.
Abarozi ntibacika intege.
Hata kama asingeweza kwa miaka yote 16,
Naho atari gushobora muri iyo myaka yose 16,
bado angeendelea mpaka kufa kwake.
yari gukomeza gushika ku rufu rwiwe.
Uchawi ukishafanyia majaribio
Uburozi amaze kubugerageza ntushobora kureka gushika aho ushobora.
huwezi kuacha mpaka uweze. Leo kuna watu wanaroga kwa namna hiyo,
Iki gihe hariho abantu baroga muri ubu buryo,
lakini aliyeanzisha alipata shida.
ariko uwo butanguje yaragize ikibazo,
Alishindwa kwa miaka 16
yaraneshejwe igihe cy'imyaka 16
mpaka akaweza.
gushikaho abishobora.
Inatufundisha kitu.
Biratwigishije ikintu.
Kama kuna kitu umeingia kwenye maombi,
Nimba ufashe ikintu ukakinjirana mu masengesho, gumya rwose uwo mutwaro wajyanye mu masengesho kugera aho wishugwa.
shikilia hicho mpaka upate. Usiache.
Ntukarekure, ntukarekure, ntukaruhe.
Usiache. Usiache. Haleluya.
Amen.
Mchawi akikuroga leo,
Umurozi akuroza uno munsi aneshejwe,
akikushindwa, ana uwezo wa kukuroga hata miaka 50.
afise ububasha bwo gukurikirana agakuroga gushika ku myaka 50.
Hakati tamaa.
Ntacika intege, ntihebura.
Lakini kwa nini sisi tunakata tamaa?
Kubera iki twebwe twihebura?
Kwa nini sisi tunaachia njiani?
Kubera iki twebwe tugarukiriza mu nzira?
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Wewe ukipiga mchawi leo,
Wowe ukubise umurozi uno munsi,
ukampiga na siku ya pili na ya tatu,
ukamukubita n'umunsi ugira kabiri n'ugira gatatu, uca uvuga ati ndagarukirije aho.
unasema basi inatosha. Mwenzio anaenda kujiponya majeraha yake,
Akaca agenda ahantu abanza yivura ibikomere,
alafu anaanza upya.
akaca gutangura bushasha.
Hawezi kuacha
Ntashobora kureka
mpaka mwisho.
kugera ku musozo. Yesu.
Kwa miaka 16 mtu anajaribu kila siku.
Imyaka 16 umuntu agerageza ku munsi ku munsi.
Sio kwamba anafanya siku tatu anapumzika.
Si ukuvuga ngo agerageza iminsi 3 akaruhuka.
Kila siku anaongeza kitu
Umunsi ku munsi agenda yongereza ubuhinga bwiwe
mpaka apate anachokitaka.
gushika waro ashikira icyo ashaka.
Kwa miaka 16 mchawi amejaribu.
Imyaka 16 umurozi yaragerageje.
Hata mchawi aliyoko Burundi anayetumia uchawi huu
N'umurozi ari mu Burundi akoresha ubu burozi,
anautumia kirahisi, lakini kuna mtu aliyetaabika nao.
abukoresha byoroshe, ariko hari uwarushe mu kurondeza ubu buhinga.
Hata wewe muombaji leo,
Nawe usenga uno munsi, nigana gwana,
pambana. Inawezekana hicho unachokipambania
birashoboka icyo uriko uragwanira
kisikusaidie wewe, kikamsaidia mwanao.
ntikugufashe wewe, ntikigire icyo kigufashije, ariko kizofasha urubyaro rwawe.
Mchawi anaweza kupambania jambo,
Umurozi arashobora kurwanira ikintu wari mu Burundi,
yeye yuko Burundi, anamnufaisha mchawi aliyoko Ulaya.
agakiza cyangwa agatabara umurozi ari Burayi,
Lakini wewe unataka unachoomba kikusaidie peke yako.
ariko wewe icyo usenga, usenga ikigufasha wewe nyine ubwawe.
Wewe piga tu.
Wewe kubita gusa.
Inawezekana unamsaidia aliyoko Marekani.
Birashoboka ko uriko uragwana unigana, uriko uratabara uri muri Amerika.
Inawezekana unamsaidia aliyoko South Africa.
Birashoboka ko uriko uranigana, uriko uratabara uri muri South Africa.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Kwa hiyo ulipokamilika uchawi wake,
Uburozi bwiwe bumaze gushikama,
akawa anatanguliza majini mbele
yaciye atanguza ahora ashira amajini imbere
ili kupambana na Ruhama.
kugira ahangane na Ruhama.
Ruhama alipoona jeshi linakuja,
Ruhama amaze kubona ingabo zije, yabona bose basa n'abantu,
anaona wote ni watu, kumbe waliotangulia mbele ni majini.
namenye ko abaje imbere y'abandi ari amajini.
Anapambana kwanza na majini,
Akanigana ubwa mbere n'amajini, abantu bakaca baza mu nyuma.
alafu watu wanafuata baadaye. Kwa hiyo lengo la utengenezaji wa uchawi huu
Intumbero yo guhingura ubu burozi ni ugufasha intambara,
ni kusaidia vita. Lakini kama ilivyo kawaida
ariko nk'uko byari bisanzwe,
kwamba mwanzilishi anaweza akawa na lengo fulani,
nk'uko umutanguzi cyangwa utanguza umugambi runaka aba afise intumbero runaka,
lakini wengine wanaopokea
ariko abandi baza kwakira
wakabadilisha malengo.
bagahindura intumbero.
Uchawi huu ulienea Mashariki ya Kati kule Uarabuni na huko nchi za huko.
Ubu burozi bwaragwiriye muri Afurika yo hagati no mu Barabu hose.
Baadaye uchawi huu ukaenda Ulaya.
Mu nyuma burajabuka bushika i Burayi.
Katika Afrika uchawi huu uliingia mwaka 1010,
Muri Afurika ubu burozi bwinjiye mu mwaka w'1110,
mwaka 1010, 1011.
1110 na gihumbi kugera kuri 1012.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe,
Halo, imeeleweka vizuri?
biratahuritse.
Mwaka 1010,
1010,
mwaka 1011.
1011,
Halo, ndio uliingia uchawi huo Afrika.
uwo burozi niho bwashika muri Afurika.
Mwafrika wa kwanza kufanyiwa uchawi huu
Umunyafurika wa mbere yarozwe n'ubu burozi
alikuwa yuko nchi ya Libya.
yari muri Libya,
Alikuwa anaitwa Rosere Kutima.
yitwa Rosere Kutima.
Rosere Kutima.
Rosere Kutima.
Naeleza haya majina kwa sababu
Ndiko ndasobanura aya mazina kubera
waombaji wazuri watahitaji hiyo historia.
abasenzi beza bari bukenere aka kahise.
Katika maombi yako usiache kusema maneno haya kwamba nguvu ya uchawi hii
Mu masengesho yawe ntureke kuvuga aya majambo ati inkomezi zizananye n'ubu burozi
iliyomroga Rosere Kutima
bwaroze Rosere Kutima ndabuhagarikije, ndabwononye,
naisimamisha na haribu, kwa sababu nguvu iliyotumika kwa Rosere Kutima
kuko inkomezi zakoze kwa Rosere Kutima
itakuwa ni tofauti na nguvu ya nyingine.
zizoba zitandukanye n'inkomezi,
Ndio maana najaribu kutaja majina
zizoba zitandukanye n'izindi nkomezi. Nicyo gituma ngerageza kuvuga amazina
ili waombaji wazuri waandike.
kugira abasenzi beza bace bandika.
Mtu wa pili kufanyiwa uchawi huu
Umuntu agira kabiri yakorewe uburozi yari umuntu wo muri Egiputa,
alikuwa ni Misri. Alikuwa ni kutoka katika nchi ya Egypt.
yava mu gihugu cya Egiputa,
Yeye alikuwa anaitwa Raama Dama. Raama Dama.
we yitwa Raama Dama.
Halo.
Turi kumwe.
Ninakutajia haya majina kwa sababu
Ndiko ndakubwira aya majina mfise impamvu.
waombaji wazuri wataomba, watatumia na haya majina.
Abasenzi beza bazosenga bakankamira kandi bakoresha aya mazina.
Nilikuwa najaribu kutafuta Burundi uchawi huu umeingia lini,
Nagerageje kurondeza mu Burundi ubu burozi bwashizeyo ryari,
lakini sikupata kwa haraka.
ariko sinabironse byihutirwa.
Lakini nadhani nikirudi nitaangalia tena nione, kwa sababu niliandika katika kumbukumbu zangu.
Ninasubira inyuma nzoraba ndabe, kuko naranditse, mfise aho nanditse aho kurabira nibuka.
Na huu uchawi Burundi unatumika sana
Kandi ubu burozi mu Burundi burakora cyane cyane gose.
sana sana. Kwa Tanzania uchawi huu uliingia mwaka 1954.
Muri Tanzania uburozi bwinjiye umwaka w'1994,
54.
54,
54.
yego, 1954.
Halo.
Turi kumwe.
Lakini wakati mwaka huu 54 Tanzania tunapokea,
Ico gihe twakira uburozi mu mwaka wa 54 muri Tanzania,
Burundi ulikuwa umeshaingia siku nyingi kidogo.
bwaza wamaze gushika Burundi imisi itari mikeya.
Halo.
Turi kumwe.
Burundi walikuwa wamepokea mapema zaidi.
Mu Burundi bari bamaze kubwakira hakiri kare.
Maana yake nina uhakika kabisa Burundi uchawi huu upo.
Ndafise icyemezo ko mu Burundi uburozi buriho.
Halo.
Turi kumwe.
Hivi naeleweka vizuri? Kuna mtu ananielewa hapa?
Mbega ndiko ndatahura, hari umuntu ariko arantahura hano?
Uchawi huu wa aliyouanzisha alikuwa anatumia yai la ndege fulani hivi anapatikana porini huko,
Uwatanguje uburozi yakoresha irigi ry'inyoni rimwe riboneka mu ishyamba.
ambaye huyo ndege huku kwetu hapatikani.
Iyo nyoni hano iwacu ntayiriyo.
Sasa shida ya uchawi unapohama nchi,
Ikibazo cy'uburozi iyo bwimuse igihugu,
wale wanaopokea uchawi
babandi bakira bwa burozi
wanatafuta vifaa vilivyotumika na yule wa kwanza.
bakoresha ibikoresho byakoresha wa murozi wa mbere.
Vikikosekana huwa wanatafuta vinavyofanana.
Bibuze baca barondeza ibigomba gusa.
Kwa hiyo uchawi huu ulipokuja huku maeneo ya kwetu,
Kubw'ibyo ubu burozi bumaze kuza mu micungararo y'iwacu,
tulitafuta ndege Gani anafanana na yule.
Twararondeje inyoni isa n'iyo.
Ndege wote wakawa hatupati anayefanana.
Inyoni zose twabuzemo n'imwe isa n'iyo.
Baadaye sasa ikaonekana anayefanana
Mu nyuma rero bigaragara ko iyigomba gusa ni imbata.
ni bata. Kwa hiyo wanatumia yai la bata kutengeneza uchawi huu.
Kubw'ibyo baciye bafata amagi y'imbata kugira bahingure ubwo burozi.
Mchawi anachukua yai la bata,
Umurozi afata irigi ry'imbata aca agenda naryo mu ishyamba.
anaenda nalo porini. Akifika huko anatandika kitambaa,
Ageze iyo aca asasa igitambara,
anakaa hapo anasoma dua zake.
akicaraho agasenga isengesho ryiwe.
Dua hizo sintazisoma leo
Iryo sengesho sindi burisome uno munsi
kwa sababu kuna wanaosikiliza huko,
kuko hari abandi bariko baranyumviriza hariya hakurya
wanaweza wakafanya.
barashobora kurahura.
Kuna wengine wanaojua, lakini sitaki kuwafundisha wasiojua.
Hari abandi babizi, sinkeneye kwigisha ba bandi batazi.
Lengo langu ni kuongea na watu,
Intumbero yanje ni ukuvugana n'abantu,
kuambia kwamba kuna uchawi
kubabwira yuko hari uburozi kandi barashobora kunigana nabo cyangwa guhangana nabo.
na wanaweza kupambana nao. Halo, halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Anakwenda na ndoo ya maji,
Yaterura indobo y'amazi, ariko ibigaragara
lakini inakuwa tupu. Anatakiwa maji ayachotee huko huko porini.
bikenewe ko amazi ayavomera hiyo nyene mu ishamba.
Maana yake anatakiwa kufanya uchawi huu karibu na maji,
Bisobanura ko ubu burozi busabwa gukorerwa hafi y'uruzi, hiyo nyene mu ishamba.
huko huko porini. Atasoma dua zake,
Agasenga iryo sengesho ryiwe,
ataweka lile yai la bata ataliwekea chakula,
rya ry'imbata arishyirako n'ibyo kurya,
na sio chakula kama unachoweza kula wewe,
kandi si ibyo kurya nk'ibyo ufungura wewe,
ni chakula fulani hivi cha kuhudumia majini.
ni ibyo kurya bagaburira amajini nayo ararya.
Baada ya kusema na lile yai,
Amaze gutongera amajambo kuri iryo rigi, aca kurondeza amazi, akuzuza mu ndobo agasesaho, agasuka kuri iryo rigi.
ataenda kufuata maji, atajaza kwenye ndoo na kumimina pale, atamimina kwenye lile yai. Lakini akimaliza kumimina maji, ukiangalia chini hamna maji,
Ariko ahejeje gusuka kw'amazi, wariraba ya mazi yose ukayabura.
yaani maji yote yananywewa na yai.
Bisobanura ko rya rigi nicyo rije rica rinywa ya mazi yose.
Yai la bata linakunywa maji ndoo nzima.
Irigi ry'imbata rikanywa indobo yose y'amazi.
Anarudia tena ndoo ya pili,
Akagaruka akavoma ubugira kabiri, indobo igira kabiri, nayo nyene akuzuza muri rya rigi,
na yenyewe anajaza kwenye lile yai, anamimina kwenye lile yai.
agasuka kuri rya rigi.
Ukiangalia chini hakuna maji kabisa.
Wakwitegereza hasi ukabura nima.
Baada ya hapo anaondoka.
Ahejeje ibyo agaca agenda,
Kesho anarudi tena,
ejo akagaruka ubugira kandi akaza kuraba ibibandanya.
anakuja kuangalia maendeleo. Atakachokikuta ataona yai limepasuka,
Icyo asanga azosanga rya rigi ryamenetse,
alafu chini kuna mmea hivi umeota.
aha hasi hakaba akasi kamaze kwimeza.
Halo.
Turi kumwe.
Ataondoka tena, atakaa siku 7,
Agasubira akagenda, akarindira iminsi 7, akagaruka ubugira kandi
atakuja pale, atakuta siku ya 7 kuna mtu amekuwa hivi,
asanga umunsi ugira ndwi hari umuntu yakuze ahagaze.
amesimama. Mtu huyo anafanana kabisa na kitu na mtu anayekusudia.
Uwo muntu asa na wa muntu yariko aratumbera.
Kwa hiyo kama alitaka kutengeneza mtu anayefanana na yeye,
Nimba yarageneye gukora umuntu, guhingura umuntu asa nawe, aca ategeka rya rigi
ataliambia lile yai kwamba anataka ufanane na mimi.
ati nkeneye ko usa nanje.
Kama anataka kukutengeneza wewe, atakutaja pale.
Nimba agomba guhingura wewe, arakwaturaho,
Kwa hiyo atakuta mtu amekuwa
aca asanga umuntu akuze
na anafanana na yule aliyesemwa pale.
kandi asa na wa wundi yatura hariya.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Akifika pale atamkuta amesimama.
Ageze aho azomusanga ahagaze.
Ni kama mtu kabisa,
Ni nk'umuntu koko,
na anafanana kabisa na yule mtu aliyemtaja,
kandi asa na wa muntu nyene yatura canke atumbereye.
au amefanana na yeye mwenyewe.
Kumbure yoshobora kuba asa na wenyene ubwiwe, akaca yimba hafi y'aho ahagaze,
Atachimba chini pale aliposimama, kwa sababu pale chini kunakuwa na mizizi.
kuko aho hasi haba hafise imizi, akamuryamika,
Atamlaza, alafu atakata ile mizizi kuiondoa.
akacaca ya mizi kugira ayikureho.
Atakata pale kwenye nyayo kabisa ile mizizi ilipoanzia.
Ya mizi ibifatanya n'ibirenge byiwe, akaca bitandukanya ariko arakata.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Halo. Akishamaliza anaongea naye.
Ahejeje ibyo aca avugana nawe,
Anamwambia kwamba ninakutuma kwa ajili ya mtu fulani.
akamubwira ati ndakurungitse kubw'umuntu kanaka,
Inawezekana ametengeneza kwa ajili yako wewe,
kumbure yamuhinguye ku bwawe nawe utabizi, ariko we yamaze guhingura uwo muntu.
na wewe hujui, lakini yeye ametengeneza. Kwa hiyo lengo la mtengenezaji wa kwanza
Intumbero y'uwatuye yahinguye ubwa mbere
linaweza lisifanane na mtengenezaji wa leo.
rirashobora kuba ridasa n'umuhinguzi ashobora guhingura kuri uno munsi.
Yule wa kwanza alijitengeneza yeye na watu wake.
Uwa mbere yihinguye we n'ingabo ziwe,
Lakini leo kuna watu wanaojitengeneza wenyewe, lakini pia wanaweza kutengenezea wengine.
ariko kuri uno munsi hari abantu bashobora kwihingura ubwabo canke bagahingura abandi.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa akishakutengenezea wewe,
Amaze kuguhingurira wewe,
atampa maagizo aende akafanye kazi.
acamuha urutonde rw'ibyo agiye gukora, igikorwa agiye gukora.
Atamwagiza kwamba nimekutengeneza wewe unafanana na mtu fulani,
Amubwira ati we naguhinguye, we usa n'umuntu runaka, aba mu nzu runaka,
anakaa nyumba fulani, anafanana hivi.
asuku.
Ataeleza kama una mke, atasema ana mke.
Nimba afise umugore avuga ati arafise umugore.
Yaani atamuelekeza kila kitu kinachokuhusu wewe.
Aramuha urutonde rwose rw'ibikwerekeye.
Halo.
Turi kumwe.
Baada ya maagizo hayo,
Amaze kumuha urwo rutonde,
ataenda kumuhifadhi mahali, kwa sababu anahitaji apate taarifa.
aca agenda kumubika ahantu, kuko aba akeneye kuronka amakuru.
Taarifa za nini?
Amakuru y'iki?
Kama amekutengeneza wewe muwe wawili,
Nimba yaguhinguye wewe kugira mube babiri,
anataka ajue unachokifanya kila mara.
akeneye kumenya ibyo ukora ku munsi ku munsi.
Sasa ili ajue unachokifanya,
Kugira amenye rero ibyo ukora,
inabidi atengeneze kitu kitakachokuwa kinaona,
ni ngombwa ko ahingura ikintu kizoba kibona,
kitu kitakachokuwa kinaleta taarifa.
ikintu kizohora kimuzanira amakuru.
Hicho kitu anakitengenezaje?
Icyo kintu agihingura gute?
Anakwenda kutafuta mtoto mdogo,
Agenda kurondera umwana muto,
mtoto wa miaka 4
umwana w'imyaka 4
mpaka 7,
kugeza kuri 7,
miaka 4, 5, 6 au 7.
imyaka 4, 5, 6 gushika kuri 7.
Lakini mtoto huyo anatakiwa awe na akili sana.
Ariko uwo mwana ndakenewe kugiye kuba incabwenge rwose.
Watoto wenye akili nyingi ndio wanaotakiwa.
Abana b'incabwenge nibo barondegwa.
Akikosekana wa umri huo,
Babuze umwana wo muri ico gihe afise iyo myaka,
anaweza kuchukua wa miaka 3
ashobora gufata umwana w'imyaka 3
au akachukua wa miaka 8, 9, 10, 11, 12 mpaka 13.
canke w'imyaka 8, 9, 10, 11, 12 gushika kuri 13.
Anatafuta mwenye akili sana,
Arondera incabwenge rwose,
anamfuata nyumbani.
akamukurikira muhira.
Na wanajuaje kwamba mtoto huyu ana akili sana?
Bamenya gute ko uyu mwana ari incabwenge rwose?
Wanasema kwamba
Bavuga yuko
mtoto ambaye kazi anazozifanya mchana
umwana ibikorwa akora ku murango
zinajirudia usiku, huyo ni mtoto mwenye akili sana.
bigaruka mu ijoro, ni umwana w'ubwenge rwose.
Yaani kama alipigana mchana,
Nimba yagwanye ku murango,
usiku anapoenda kulala atarusha ngumi.
mu ijoro iyo agiye kuryama asubira gutera ingumu.
Kama aliimba mchana,
Nimba yaririmbye ku murango,
basi na usiku ataimba.
no mu ijoro no mu itiro araririmba.
Yule ambaye kazi za mchana zinajirudia kwenye usingizi,
Uwo ibikorwa yakoze yiriwemo ku murango bica bigaruka mu itiro, niwe mwana w'incabwenge rwose.
huyo ndio mwenye akili sana. Hivyo ni vipimo vya wachawi.
Ibyo ni ibipimo by'abarozi.
Sijajua kipimo chako ni kipi.
Sindamenye igipimo cyawe icyo ari cyo.
Nilipouliza mwalimu wangu aliyenifundisha, nilimuuliza,
Umwigisha wanjye yanyigishije naramubajije ikibazo:
kwa nini unahisi kwamba shughuli zikijirudia huyo ana akili sana?
kubera iki unyigisha yuko bya bikorwa bigarutse mu ijoro uwo mwana aba ari incabwenge rwose?
Akaniuliza,
Arambaza ati kubera
kwani wanafunzi si wanafanya mtihani?
mbega we abanyeshuri ntibakora ikibazo?
Anayeitwa wa kwanza ni yupi?
Uwitwa uwa mbere n'uwahe?
Anayeitwa wa kwanza ni yule aliyekumbuka sana.
Uwitwa uwa mbere ni wa wundi yibuka rwose.
Aliyekumbuka vingi ndio wanasema ana akili nyingi.
Uwibutse byinshi niwe bavuga ko afise ubwenge bwinshi.
Kwa hiyo hata huyu akikumbuka michezo yake ya mchana
Uyu nawe amaze kwibuka ibinkino ziwe zo ku murango akayikora no mu ijoro kandi, uwo rero aba afise ubwenge rwose, bisobanura ko yibuka cyane.
akaifanya usiku tena, basi huyu ana akili sana. Maana yake anakumbuka sana. Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Wanafunzi wanasoma wote kwa pamoja
Abigishwa, abanyeshure biga mu ishure rimwe
na mwalimu wao ni yule yule,
n'umwigisha n'umwe,
lakini kuna wa kwanza mpaka wa mwisho.
ariko hakabamo uwa mbere kugeza ku wa nyuma.
Halo.
Turi kumwe.
Si ndivyo jamani?
Mbega si uko bimeze?
Hicho ndio kipimo chao wachawi.
Icyo niwo munzani cyangwa ibipimo by'abarozi.
Sasa wakimpata mtoto huyu mwenye akili sana,
Baronse umwana w'incabwenge rwose,
anamfuata usiku, anaingia pale anapolala kichawi,
baca bamukurikira mu ijoro, bakinjira aho aryamye mu buryo bw'uburozi.
anakuwa amevaa kinyago usoni,
Aba yambaye igishushanyo, ikigirwamana mu maso,
kitu cha kutisha anavaa usoni.
ikintu giteye ubwoba nicyo yambara mu maso.
Anafika pale karibu na kitanda alipolala mtoto,
Akinjira hahandi wa mwana aryamye,
anasubiri zile shughuli za mchana zirudie,
akarindira aho urya mwana atangura gukora bya mirimo yiriwemo ku murango, akarindira inzozi.
anasubiri ndoto. Akianza tu ile piga huko, rusha,
Atanguye ati tera, kubita, simba, guruka.
Akishaanza hayo, anakuwa na fimbo huyu mchawi,
Umwana atanguye ibyo, uyu murozi aba yitwajije inkoni, aca yimukubita n'inguvu.
anamchapa kwa nguvu. Yule mtoto atashtuka kwa nguvu.
Wa mwana agakanguka n'inguvu.
Akishtuka anamletea uso hivi, anamtisha.
Yikanguye aca amutera ubwoba ati ha.
Yule mtoto kwa sababu ametoka usingizini,
Wa mwana kuko yakanguwe mu itiro,
hajui kitu gani kimemwamsha,
ntazi icyamukanguye,
hajui kuna kitu gani kinafanyika,
ntazi ibibandanya,
halafu anakutana na kitu cha kutisha,
agahura n'igitera ubwoba, akaja atinya, akagira ubwoba.
ataogopa. Ile akiogopa
Kwa wundi avuga ati ya,
ataupiga kelele.
avuga ati ya,
Akipiga kelele, ile kelele tu,
yavuze urwamo rwa rwamo rwiwe,
mchawi anamchukulia pale.
umurozi aca amufatira muri rwa rwamo.
Hiyo kelele inapigwa mara moja tu,
Rwa rwamo arukubita cyangwa aruvuza rimwe gusa,
anasema tu,
avuga ati ye,
alafu ananyamaza.
aca ahora.
Sasa we kama ni mzazi huko chumba kingine, unasema mtoto amelia huyu,
Uri umubyeyi uri mu kindi cyumba, ati umwana yari yikanguye, ukagenda kuraba
unakwenda kumwangalia hivi, unamkuta amepoza hivi.
ugasanga yatekanye.
Hana nguvu.
Nta nguvu agifise.
Unaona nini kimemtisha mtoto wangu?
Kubera ati none ni iki cankangiye umwana?
Unamwambia mwanangu lala, lala.
Ukamubwira ati mwana ryama, ryama.
Unasema tu hizi ni ndoto.
Ukavuga ati ariko ararota.
Kumbe mwenzio kishamchukua.
Kandi ntumenye ko baza bagutwaye umwana.
Hayupo hapo tena.
Ntakiri aho, ntimukiri kumwe.
Hayupo.
Umwana ntakiri aho.
Ameondoka naye.
Bamutwaye umwana.
Anakusubiri kidogo, anakuwa yuko pale pembeni mchawi.
Uwo murozi aba akurindiriye gatoya ari ku ruhande.
Anasubiri utafanya nini.
Akarindira arabe icyo uri bukore. Ehe.
Ukimwita anamrudisha.
Wamuhamagara
Anaondoka naye.
acagenda amutwaye.
Kwa hiyo wewe unakuwa umelaza mtoto ambaye sio wa kwako.
Ubu uryamitse umwana atari uwiwawe.
Akiamka asubuhi,
Yakwikangura mu gitondo,
anaamka mtoto asiye na akili.
akikangura ari umwana adafise ubwenge.
Yule mtoto wako anachukuliwa anapelekwa kule juu angani.
Wa mwana wawe bamutwaye mu kirere.
Kwa wale waombaji wazuri, unapokuwa kwenye maombi makali,
Muri ba basenzi beza, uyo uri mu masengesho ashushe,
alafu ukaona angani hivi kuna nyota nyota nyeusi,
ukabona mu kirere hari inyenyeri zirabura, abo nibo babana.
ndio hao watoto sasa wanakaa angani ya watoto wa namna hiyo.
Ni baba mu kirere abana bameze nk'uko. Yesu dutabare.
Halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Mtoto huyo kule angani anakuwa anafanya kazi gani?
Uyo mwana mu kirere mbega bariko arakora iki?
Kazi yake ni kusikiliza mtu,
Igikorwa ciwe cyo kumviriza umuntu
yule mtu ambaye ametengenezwa wamekuwa wawili.
wa wundi yahinguwe bakaca baba babiri.
Yaani kama mchawi ametengeneza mtu anayefanana na wewe,
Nk'uko umurozi yoba yahinguye umuntu musa,
yule mtoto anakaa juu anakusikiliza wewe.
umuntu mwana aba mu kirere yitegereza canke yumviriza wewe.
Yaani yule mtoto anakuwa yuko ulimwengu wa roho, hana mwili.
Uwo mwana aba ari mw'isi imwe atagira umubiri,
Ana kazi yake ni kusikiliza unasemaje,
afise igikorwa cyo kumviriza ibyo uvuze,
alafu anamwambia yule mchawi kwamba saizi anasema hivi.
agaca abwira wa murozi tubu ariko aravuga ibi,
Anaangalia unachokifanya,
akaraba ibyo uriko urakora,
anamwambia yule mchawi sasa hivi anafanya hiki.
akamubwira ati ubu ariko arakora ibi,
Anasema saizi ameamka,
ubu rero arabyutse,
saizi anaoga, saizi anaenda kazini kwake,
mbona ubu ariko aroga, ubu aragiye ku kazi kiwe,
saizi amefika, saizi anafanya kazi.
ubu yashitse, ubu ariko arakora igikorwa.
Kwa hiyo anamwambia kila kitu bila kuacha.
Amubwira ibyo uriko urakora atarese na kimwe.
Anamwambia yule mchawi, anamwambia na yule mtu bandia, mtu anayefanana na wewe,
Abwira wa murozi, kandi akabwira na wa wundi bashushanyije na wewe, wa mujini bahingura asa na wewe, nawe bakamubwira.
yule jini anayefanana na wewe, naye anaambiwa. Kwa hiyo wewe ukifanya chochote,
Wewe ugize icyo ukoze rero,
yeye anawaambia wale.
waca abwira barya.
Hata ukiamka, ukishtuka usiku,
Naho wakwikangura mu itiro,
umeshtuka usiku, ulikuwa umelalia ubavu huu, unageukia ubavu huu, anamwambia mchawi saizi amegeuka.
wakwikanguye mu iture, wari uryamye runo rubavu ugahindukiriza ukaryamira runo. Wa mwana akavuga ati warahindukiye, yararyamye ukubamfu ahindukirije aryamye ukuryo.
Alikuwa amelalia ubavu wa kulia, analalia ubavu wa kushoto. Halo, halo, halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Kwa hiyo mchawi ana taarifa zako zote.
Umurozi aba afise amakuru yawe yose,
Hakuna kitu utakachouza asikione.
nta na kimwe uzodandaza ntabone, nta na kimwe uzogurisha ntabone.
Hakuna utakachonunua asione. Na yote hata ya siri anayaona.
Ibyo uguze n'ibyo biri mu ibyo ukoze mu ibanga byose arabibona.
Sasa unaweza ukaniuliza kwamba anapata faida gani kuniona?
Uca wibaza mbega aronka inyungu nyabaki mu kumbona?
Faida ni nyingi.
Inyungu ni nyinshi.
Wewe unaweza ukawa huko nyumbani umeweka pesa zako, yeye anamwambia kuna mahali anaweka pesa
Urashobora kuba uri muhira, wabise amahera yawe, akaca amubwira ati hariya ahantu hashize amahera,
na anaeleza unakoweka pesa ni wapi.
kandi akavuga ati abiyabise ahantu runaka, ubu afise 100,000, abibise ahantu kanaka.
Anasema sasa hivi ana 100,000 ameiweka mahali. Alafu ukitoka Inawezekana wewe ni baba wa familia.
Wavaho, birashoboka ko uri umupapa w'umuryango.
Unatoka, watoto wako wanaona baba ametoka ameenda kazini.
Wahaguruka, abana bakavuga ati papa arafashe urugendo agiye ku kazi.
Mke wako anaona kabisa mme wangu ameenda kazini.
Umugabo akavuga ati umugabo wanje agiye ku kazi.
Yeye anawaambia kabisa huyu ameenda kazini.
Wakababwira ati uyu agiye ku kazi, ahagurutse ubunyene.
Ameondoka saizi. Baadaye kidogo
Mu nyuma gatoya,
yule mchawi si ameshaambiwa una 100,000 ndani.
wa murozi ntiyamaze kumenyeshwa ko ufise 100,000 mu nzu,
Anamwambia yule jini anayefanana na wewe,
akabwira rya jini Musa ati genda unzanire 5,000.
nenda kaniletee 5,000. Jini anakuja mpaka kwako pale.
Ijini rikaza no mu nzu yawe, riba ryambaye nka wewe, risa na wewe.
Anakuwa amevaa kama wewe, anafanana na wewe. Vile ulivyoondoka umevaa, na yeye ndivyo anavyokuja.
Uko wahagurutse uge wambaye, uko nawe niko aje.
Akifika pale anaingia tu ndani.
Yashika hajya akinjira mu nzu,
Wewe unaona tu mume wangu ametoka amerudi.
ukavuga ati umugabo wanje yagiye aragarutse, kumbura hari icyo yibagiye.
Labda kuna kitu amesahau. Anaingia ndani, anachukua 5,000.
Akinjira indani agafata 5,000.
Wewe unaweza ukamzuia wakati unaona ni mume wako?
Mbega urashobora kumutangira kandi ari umugabo wawe?
Unaweza ukamzuia?
Ushobora kumubuza?
Au unaweza ukamzuia wakati unaona ni baba yako?
Ushobora kumubuza kandi ubona ko ari so wawe?
Anaingia tu chumbani, anapekua pale, hata akiwa anafunua funua, ukimuona bado huwezi kumzuia,
Akinjira mu cyumba gusa, naho ariko ararondeza ya mahera umubonye ntushobora kumubuza,
kwa sababu najua ni za kwake, kaweka yeye.
kuko ubuze iti ni amahera yiwe yabise.
Anachukua ile 5,000 anaondoka nayo,
Agahitana bya 5,000 akigira, agashyira wa murozi
anampelekea yule mchawi, anamwambia hii hapa.
ati ngaya.
Wewe sasa
Wewe niwagaruka wasubira muhira
ukirudi nyumbani, unaangalia unaona kuna 5,000 imepungua.
kavuga ati ya mahera habuzemo 5,000.
Unauliza mke wako, 5,000 nani kachukua?
Kabaza umugore wawe, ninde yatwaye 5,000 hano?
Anaambia mimi sijachukua.
Oya nje sindatwara amahera,
Hujachukua, niliacha hela hapa 100,000.
nayabisakwiye 100,000.
Anasema sijachukua.
Kavuga ati sindatora ikintu.
Lakini hawezi kuambia ulichukua wewe,
Nashobora kukubwira ati nabonye wowe uriko urayatora,
kwa sababu anajua wewe ndio ulioweka.
kuko abazi neza na neza ati uyu niwe yabise.
Kwa hiyo jambo la kusema umechukua halipo.
Ibyo kuvuga ati none ni wowe yatwaye, ntibyoshoka, nta kirimwo.
Hizo ndio faida za mchawi sasa.
Izo nizo nyungu rero za wa murozi.
Akiamua kukugombanisha,
Ahisemo kuguteranya, arashobora kuguteranya n'umugabo wawe.
anaweza kukugombanisha na mume wako. Akiona tu ndoa yako ina amani, aigombanishe.
Abonye urugo rwawe rufite amahoro, reka bateranye.
Anamleta wakati wewe pengine wewe uko nyumbani,
Kumbure woshobora kuba uri muhira
uko pale na mume wako,
wicaranye n'umugabo wawe,
uko na mama wa mume wako.
ufise wicaranye na nyoko bukwe,
Unatoka unasema ngoja nimuage mama niende sokoni.
ukavuga ati reka nsezere mabukwe nje ku isoko.
Unamwacha unasema mama nakuja sasa hivi, acha niende sokoni mara moja nikanunue chakula.
Ati ndaje ubu nyene, reka manze simbire mu isoko nsume.
Ukitoka
Wagaruka,
yule mtoto kule juu angani anamwambia mchawi sasa hivi ametoka ameenda sokoni.
wa mwana mu kirere akabwira wa murozi ati afashe urugendo agiye mu isoko gusuma.
Na yeye anamwambia yule jini anayefanana na wewe, nenda sasa pale, nenda kamkorofishe yule mama wa mume wake.
Nawe akabwira rya jini risa na wewe, genda rero bateranye na nina bukwe.
Najua yule mwanaume kila hawezi kugombana na mke wake, ila kwa mama yake hapo atagombana.
Ndazi ko uyo mugore umugabo adashobora kurwana n'umugore wiwe canke ngo basubirane baterane amajambo, ariko kuri nyina arashobora kubikora.
Jini anayefanana na wewe anakuja pale,
Wa mujini asa na wewe akacaza akinjira,
anaingia tu, na yule mama anaona huyu alitoka sasa hivi amerudi.
kandi urya nyoko bukwe akavuga ati yaragiye mu isoko aragarutse.
Anaambia, we mama wewe,
Ati wewe wa mumama we,
naona umekaa kaa tu hapa kwangu unafurahi tu.
wewe wishimiye gusa kuguma ngaha mu rugo rwanje widibamiye.
Wewe tangu umekuja hapa mimi, tangu umekuja hapa silali usingizi vizuri.
Ati we kuva wagashika muri runo rugo singyama itiro neza.
Inaonekana wewe ni mchawi unanikaba wewe.
Biraboneka ko uri umurozi ugumuniga.
Wewe mama usipoondoka nakupa wiki moja.
Wewe utahagurutse ngo uve mu rugo rwanjye ndaguhaye indwi imwe.
Usipoondoka nakupa sumu.
Utagiye ndaguha ishano wewe.
Anasema sasa mwanangu kuna nini?
Ati none mukobwa wanje habaye iki?
Unamwambia usinijibu jibu.
Ati ntunyishure.
Anapiga na kofi.
Akagukubita n'ikofi.
Au mwambia sasa ole wako mwambie mwanao.
Cyangwa urati rero Uhirahire ubwire umwana wawe.
Ukimwambia mwanao na kufukuza.
Niwabwira umwana wawe ndakwirukana.
Sasa mama anaweza akaangalia, huyu mtu ameshanichoka.
Inabukora ashobora kuvuga ati uyu mwana atayandushe.
Wewe unatoka ya sokoni huko unaingia,
Wewe uvuye mu isoko gusa winjiye,
unasema mama jamani nimekuacha muda mrefu peke yako.
ukavuga ati ya mabukwe nagusize umwanya utari muto wenyene, ndagukunda mama wanje.
Jamani nakupenda. Anaona huyu mtoto huyu mnafiki sana.
Akavuga ati uyu mukobwa uyu
Yaani ametoka kunipiga sasa hivi.
ahejeje kunkubita ubunyene.
Alafu anajifanya sasa hivi ananipenda.
Ubu rero ariko arigira umengo arankunda.
Kumbe aliyempiga ni mwingine.
Uwamukubise rero n'uwundi.
Huyu anayempenda mwingine.
Uyu nawe amukunda n'uwundi.
Lakini huwezi kuwatofautisha.
Ariko ntushobora kubatandukanya.
Anaweza kuharibu hata kwa bosi wako kule kazini.
Arashobora no kukononera akaguteranya no ku kazi.
Bosi wako anakuona wewe hufai.
Umushefu wawe akakubona ko ataco umaze.
Umefanya mambo mabaya.
Wakoze ibibi amakosa.
Lakini hayo makosa unayopewa huyajui.
Ariko ayo makosa bakurega bakwagiriza ntayuzi.
Unasema bosi ananisingizia, labda amenichoka.
Ukavuga ati bosi kwera ariko arandendereza kumbure yoba yandushe.
Labda anitaki tena.
Kumbure nakinkeneye akeneye gushira wundi.
Unamwambia bosi kama umenichoka niambie tu.
Ati shefu nimba jewe warushwe waruhijwe nanje mbarira basi.
Kwa sababu unaamini hujafanya
Kuko uba wizeye neza ko ayo makosa nayo wakoze,
na yeye amekuona wewe ndio umefanya.
nawe akabona ati niwe yakoze amakosa,
Yeye yuko sahihi
wewe ari mukuri
na wewe pia uko sahihi.
na wewe ukaba mukuri.
Halo.
Turi kumwe.
Bosi anaona wewe umeharibu,
Umushefu akabona ko wakoze amakosa,
na wewe unamwambia bosi mimi jana sijaja kazini.
nawe akamubwira ati shefu uhereye ejo jesi ejo sinatonze ku kazi,
Bosi jana mimi nilikuwa naumwa sijaja kazini.
ejo nari ngwaye sinaje ku kazi.
Lakini anakwambia wewe ulikuja
Akakubwira ati ejo je narakubonye wari watonze, kandi ibyo wakoze n'ibi n'ibi waciwe wonona.
na ukafanya hivi na hivi ukaharibu. Kwa hiyo mchawi anaweza kukuharibia namna hiyo.
Umurozi arashobora kukononera muri ubu buryo.
Unajiuliza nini kinafanyika,
Ukibaza mbega habaye iki?
lakini kumbe kuna mchawi amekutengeneza, mmekuwa wawili.
Kumbe hari umurozi yaraguhinguye mu wundi musa muri babiri.
Kuna mtoto yuko angani,
Hari umwana ari mu kirere, igikorwa ciwe no gutanga amakuru yawe.
kazi yake ni kuleta taarifa. Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Kuna mtu ananielewa hapa?
Hari umuntu ariko aratahura hano, hari umuntu ariko aratahura hano.
Kuna mtu ananielewa hapa? Niendelee kidogo eh? Niendelee kidogo.
Bandanye gatoya.
Wamechoka.
Hapana, hapana.
Eh? Si wangejibu sasa kama hawajachoka.
Nimba mutararuha reka mwishure ko yobandanya canke agarukirizaho.
Halo.
Turi kumwe.
Wamesemaje? Niache.
Endelea.
Mbona kama nimesikia acha.
Wasema endelea.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Kwa hiyo uchawi huo unafanyika hivyo hivyo.
Ubwo burozi uko niko bukogwa.
Mchawi anaweza kuwatengeneza watu mbalimbali wakawa wawili wawili.
Umurozi arashobora guhingura abantu runaka bakaba babiri babiri.
Mtu anakutana na wewe mahali, anasema, "Hey, ushafika huku?"
Umuntu agahura na wewe mu nzira akavuga ati uza washize nino,
Unaambia, kwani leo tumeonana?
ati uno munsi twari twabonanye, ati nakubonye mu gisagara, twahuriye mu gisagara,
Sasa mimi nimekuona mjini. Nimekuona mjini, nimekuja sasa hivi, yani nimekuona huko.
jewe nari nakubonye mu gisagara kandi niyo nagusize nje ubunyene shise ubunyene, kandi twanaramukiranyije,
Alafu tulisalimiana. Nashangaa umeshafika huku mara moja hii.
ntangaje no kubona ndagusanze ino.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo.
Wachawi wanafanya mambo.
Abarozi barakora ibintu.
Kanisa likilala, wachawi wanaamka.
Ishengero risinziriye abarozi barabyuka.
Ukilala wenzio wanaamka.
Wowe usinziriye bagenzi bawe baca babyuka.
Sasa yule mtoto ambaye amechukuliwa yuko angani,
Wa mwana rero yahinguwe yatwawe ari mu kirere,
anafanya kazi, anaishi kwa nusu ya uwezo wake.
aba mu gice cy'ububasha bwiwe.
Kama darasani alikuwa na akili, akili zinakuwa ndogo.
Nimba mu ishure yari afise ubwenge, ubwenge buca bukeha.
Wengine wanasema, yani mtumishi wa Mungu, mwanangu alikuwa na akili sana,
Ugasanga umuntu aravuga ati umukozi w'Imana, umwana wanjye yari umunyabwenge rwose, ubu rero arayoberwa n'ibibazo, sinzi ibyamushikiye.
sasa hivi anafeli, sijui tatizo ni nini. Wengine wanakuwa wamechukuliwa wako kule juu angani.
Abandi baba bamaze gutwabwa bari bakoreshwa mu kirere.
Sasa eneo hilo wakiinuka waombaji
Ico aho hantu rero ababyeyi abasenzi bahagurutse bagatangura gusenga rwose,
wakawa wanaomba sana, kinachofanyika ni kwamba
igikurikira ni uko
yule aliyoko angani anashambuliwa,
ni wa mwana ari mu kirere acategwa,
anakuwa ni binadamu, anapelekwa kule juu angani.
aba ari umwana w'umuntu batwaye mu kirere.
Unapopiga majini ya mapepo ya angani,
Iyo uriko urakubita amajini yo mu kirere,
ukipiga mapepo kule angani,
wakubita abadayimoni bo mu kirere,
na yeye anapigwa, na yeye anakuwa kwenye kundi la yale mapepo.
nawe agakubitwa, nawe aba mu mugwi wa yabo y'amadayimoni.
Sasa watu wakiwa wanaomba sana,
Abantu bariko barasenga rero mu nkomezi, uyu mwana araruha,
huyu mtoto anachoka. Huu mwili wa mtoto anachoka sana, na jasho linaweza kumtoka.
umubiri w'uyu mwana uraruha rwose, kandi n'icyuya kirashobora kubira ku bwinshi.
Maana yake ni kwamba
Bisobanura yuko
mashambulizi yanayopigwa kule,
ibitero ahura nabyo hariya mu kirere,
na yule mtoto kazi yake ni kuhamisha taarifa huku kuzipeleka huku.
kandi afise igikorwa kidasanzwe cyo kurondera, cyo gutora amakuru ayajyana kuri wa mufumu.
Anapopigwa na moto,
Iyo ariko arakubitwa n'umuriro,
zile taarifa akizibeba zinaenda na moto.
ya makuru ariko arayajyana ayatanga akagenda afise umuriro.
Sasa mchawi hawezi kukubali, hawezi kukubali kuletewa vitu vya moto.
Wa murozi rero ntashobora kubyemera, ntashobora kwemera ko bamuzanira ibintu birimo umuriro, aca yugara umuryango.
Anafunga mlango. Akifunga mlango, zile taarifa zinakosa pa kwenda,
Yugaye umuryango, ya makuru acabura ikibanza cyo kwishikirako, zikinjira muri urya mwana, mu mubiri wa wa mwana.
zinaingia kwa mtoto, kwenye mwili wa ule mtoto. Mchawi anakuwa amefunga, anaona labda kuna watu mahali wanaomba, kuna watu wanalipiga anga.
Umurozi aba yamaze kugara, akabona ati hari abantu, umugwi w'abantu uriko urasenga, hari abasenzi bariko baratera ikirere.
Sasa taarifa zikienda kwa mtoto, ndio anachoka sasa, kwa sababu ya ule moto.
Amakuru agiye ku mwana, niho wa mwana acaruha rwose, kuko ku bwa wa muriro agategwa nkawe umengo niwe yacise umurozi.
Anashambuliwa kama yeye ndio mchawi. Wakati mwingine utagunduaje?
Ikindi gihe uzobisanga, uzobona
Yule mtoto anaweza kutamka maneno ambayo wewe hukuzani kama anaweza kutamka.
wa mwana ashobora kwatura amajambo utashobora kwibaza, akavuga amajambo atangaje,
Anatamka maneno ya ajabu, kwa sababu yeye anatamka pengine yale anayoyasikia huko.
kumbure aba ariko aratura ya majambo yumva hariya.
Unashangaa wewe mama uko na mtoto wako karibu,
Ugasanga wowe mwana muvyeyi uri kumwe n'umwana wawe hafi,
alafu anatokea tu anaita
ukumva ngo araduse ariko arahamagara,
mke wangu, mke wangu,
mugore wanje, mugore wanje,
alafu anashuka, samahani mama.
ati ha yo pardon mama,
Nini kinakuwa kimetokea?
haba habaye iki?
Inawezekana yule ambaye wamegawanywa wamekuwa wawili,
Birashoboka kuri ba bandi bagabuwe bakabahicamo kubiri,
muda huo anamuita mke wake.
muri ico gihe aba ariko arahamagara umugore wiwe.
Sasa yule mtoto aliyoko angani anapohamisha ile taarifa ya kuita,
Wa mwana ari mu kirere rero, iyo ariko arimura ya majambo yo guhamagara, ya makuru yo kurahamagara, kandi umurozi yatangiriye amakuru,
na mchawi amezuia taarifa, ile sauti ya mke wangu inaenda kwenye mwili.
ya jwi ry'umugore wanje rica rikurikira wa mubiri wa wa mwana.
Halo.
Turi kumwe.
Halo.
Turi kumwe.
Unashangaa mtoto anatukana matusi ambayo hayajawahi kusikika maeneo hayo.
Ugatangara umwana ariko aravuga ibitusi bitabaho.
Unajiuliza, huyu mtoto wangu amepata wapi haya matusi?
Ukiyumvira mbega uyu mwana wanje yakuye he ibi bitusi?
Kwa sababu mtoto akitoka nyumbani anaenda shule.
Kuko umwana avuye mu rugo aba agiye kw'ishuri.
Au shule hawawezi kumfundisha haya matusi.
Kw'ishuri ntibashobora kumwigisha ibi bitusi bingana uko.
Akitoka shule anarudi nyumbani.
Yava kw'ishuri agataha muhira.
Haya matusi hayatukanwi eneo hili.
Ibi bitusi ngaha tuba nta n'umwe avuga ibi bitusi.
Haya matusi ameyapata wapi?
Mbega ibi bitusi yabikuye he?
Kumbe yule anayehamisha taarifa zake
Kumbe wa wundi yimura amakuru yiwe niwe ariko aratukana ku kazi kiwe.
anatukana kule kazini kwake. Sasa waombaji wakiomba,
Abasenzi bariko barasenga, umurozi aca yugara imiryango, amarembo ya makuru ntamushikire, kuko ayo makuru azazanyanye n'umuriro.
mchawi anazuia taarifa zisimjie, kwa sababu taarifa zinakuja zikiwa za moto. Mtoto atatamka matusi yale.
Umwana aca avuga bya bitusi, bya bishegu.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Waombaji wakizidi sana,
Abasenzi bakovye mu gusenga,
na yule aliyoko juu anahamisha zile taarifa,
na wa mwana ari mu kirere akaguma ajarungika ya makuru,
kwa sababu hata moto ukiwa mkubwa vipi, taarifa lazima zije.
kuko naho umuriro wo kwaka gute ni ngombwa ko amakuru ayarungika.
Huu mwili wa huu mtoto unapokea moto.
Wa mubiri wa wa mwana uca wakira umuriro, wakomeza kwakira umuriro ukagera ahantu uremegwa,
Ukiendelea kupokea moto, unafika mahali unazidiwa. Mtoto anapoteza fahamu, anadondoka.
umwana agaca atakaza ubwenge akaraba.
Mnasema mtoto ana kifafa.
Mukavuga ati uyu mwana agwaye intandara.
Lengo la kupoteza fahamu na kudondoka
Intumbero yo gutakaza ubwenge no kwikubita hasi
ni ili asife,
ni kugira ntapfe,
kwa sababu moto umekuwa mkali sana.
kuko wa muriro wamugwiriranye.
Sasa ili kumsaidia huyu mtoto asife
Kugira wa mupfumu afashe wa mwana ntapfe,
ni kupoteza fahamu zake, adondoke.
aca akuramo ubwenge kugira agwe hasi, aragumaho akaryamaho, munyuma akikangura.
Atalala hapo, baadaye ataamka wakati maombi yameshapungua nguvu.
Babasenzi bagabanije gusenga.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Unampeleka mtoto hospitali, unasema daktari, mwanangu anadondoka kifafa.
Ukajana umwana mu bitaro ukavuga ati muga doktori mfasha, mwana wanje agwaye intandara.
Daktari anampima mtoto,
Mudokiteri akamusuzuma umwana, akavuga ati uyu arakomeye, umwana nta ntandara arwaye, nta ntandara arwaye,
anasema mbona hana kifafa huyu? Mbona hana kifafa huyu? Unasema anaanguka sasa.
ataguma yitura hasi.
Sasa hii itakuwa ni nini?
Mbega byoba ari biki?
Daktari anaweza akampa vidonge,
Umudokiteri ashobora kumuha ibinini,
lakini mtoto haumwi, anazidiwa na moto wa maombi.
ariko umwana atagwaye araremererwe n'umuriro w'amasengesho.
Yule mchawi kitu anachokifanya,
Wa murozi icyakora,
yale maganda ya lile yai lililotumika lile
ryagi bakoresha hariya ku ntango
lilipasuka.
ryarasaduse,
Sasa yale maganda mawili ya mayai ya yai
bya bishishwa bibiri by'amagi rero
anapeleka nyumbani, anaweka mahali, anachora alama hivi mbili, anayaweka karibu karibu hivi.
aca bitahana muhira, agakora ibimenyetso bibiri agashyira hafi ya bya bishishwa.
Mayai yale yanatakiwa yawe karibu sana.
Bya bishishwa bikenewe ko biba hafi na hafi.
Anachokifanya akiamka tu yule mchawi,
Icyo ajejwe yikanguye gusa wa murozi
anayasogeza pembeni, yasisogeleane sana, anayasogeza kidogo pembeni, anayaachanisha,
yigizayo bya bishishwa kugira ntibifatane, akabyigiza kure na kure,
kwa sababu yale maganda yakigusana,
kuko bya bishishwa bifatanye
wewe utakutana na mtu mnayefanana.
uzoca uhura na wa muntu musa.
Na ukikutana naye yule mnayefanana naye,
Kandi niwahura na wa muntu musa,
yule mtoto kule angani atarudi kwenye mwili wake.
wa mwana acagaruka mu mubiri wiwe, ubwo burozi buba bugarukiye aho.
Manake uchawi huo unakuwa umeharibikia hapo. Kwa hiyo mchawi hakubali yale maganda mawili yakutane, yagusane,
Kubw'ibyo arasuzuma rwose bya bishishwa bibiri ntibifatane,
kwa Kwa sababu yakigusana yataharibu kazi.
Kuko bifatanye biramwononera igikorwa.
Kwa hiyo anayaweka karibu,
Abishira hafi na hafi,
lakini hayagusani.
ariko ntibifatane.
Unaweza kujiuliza kwa nini asiweke jingine kule mbali?
Ushobora kwibaza ati kubera ko atoshira kimwe hano kindi kure.
Mayai yale maganda yanavyokuwa mbali,
Byabishishwe ukuntu biba kure,
hapati taarifa.
communication icicika.
Yakisogeleana karibu zaidi,
Yakwegerana hafi gose,
ndio anapata taarifa vizuri.
ntiyacaronka communication ivuye hariya kuri urya mwana.
Kwa hiyo mchawi popote alipo, akiona ile sauti anaisikia kwa nguvu sana,
Umurozi aho ari hose, yumvise rya jwi rya wa mwana ryumvira kwa kure,
anaona mayai maganda yale yamekaribiana zaidi.
acamenya ati yama bya bishishwa kumbure byegeranye, akagenda kubitandukanya gatoya,
Anaenda kuyaachisha kidogo, kuyaachanisha kidogo. Huwa yenyewe anasogeleana yenyewe.
byonyene bigenda byiyegeranya.
Taarifa zikiletwa na yenyewe anasogea.
Amakuru aje byonyene bikegerana.
Yule mtoto akituma taarifa yenyewe anatetemeka.
Wa mwana arungise amakuru, bya bishishwa nabyo birajugumira bikegerana.
Yakikaribiana sana anakuja kuyaachanisha.
Byakwegerana hafi na hafi akasubira akabyegeza kure.
Sasa katika maombi yako sasa, vitu ambavyo unaweza ukaomba
Mu masengesho yawe rero, ibyo ukwiye gusenga
ni kuomba maganda yale yagusane.
ni ugusenga bya bishishwa
Yakigusana biashara imeisha.
byafatana, bwa burozi buzoba bugarukiye aho.
Kitu kingine unachoweza kuomba ni yule mtoto arudi kwenye mwili wake.
Ikindi kintu ushobora gusenga ni wa mwana agaruke mu mubiri wiwe.
Akirudi kwenye mwili wake uchawi umeharibika.
Yagaruka mu mubiri wiwe, uburozi buzoba bwononekaye.
Kitu kingine unachoweza kuomba ni yule aliyetengenezwa akutane na mtu na mwenzake.
Ikindi ukwiye gusengera, wa wundi bahingura Musa asa n'uwo uriko urasengera bahure.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Halo. Huu ni uchawi upo.
Ubu ni uburozi buriho.
Sasa hivi uko uchawi huu dunia nzima.
Ubu burozi burakwiye, buruzuye mu isi yose nzima.
Na nina uhakika Burundi ilipokea uchawi huu mapema kuliko sisi Tanzania.
Kandi ndazi ko uburozi bwashitse mu Burundi kare gusumba iwacu.
Kwa hiyo upo sana.
Kubw'ibyo buruzuye rwose.
Wewe hujawahi kusikia mtu anakuambia amemuona mtu fulani sehemu fulani na sehemu nyingine?
Nturigera wumva ko ati umuntu yahuye na naka
Hujawahi kusikia hiyo?
mu ruhande uruka n'undi yahuye nawe,
Yaani ameonekana huyo huyo na hata anakataa kabisa, mimi sijaenda huko.
akanga ati oya je sindaje, wewe nakubonye, nakubonye ahantu runaka.
Nasema wewe niliwahi nimekuona. Nimekuona sehemu fulani.
Ntabyo burumva.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Uchawi upo ndugu zangu.
Uburozi burahari bene data.
Mimi nilifundishwa uchawi huo,
Je nigishije uburozi kandi ndabukoresha, ndabigisha n'abigishwa banje.
nikajiufanya, nikaufundisha na wanafunzi wangu. Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Haya ninayoyasema kama hayajawahi kukukuta,
Ibi mvuga nimba bitaragushikira,
unaweza ukaona ni hadithi tu.
washobora kubona ko ari imigani,
Mpaka yakukute.
kirese bigushikiye.
Yakikukuta ndio utajua kwamba ni kweli.
Bigushikiye n'uca umenya ati ni ukuri.
Habari hizi nimewahi kuzizungumza mara kadhaa, mara nyingi.
Aya makuru maze kuyavuga kenshi
Mara nyingi nimeongea habari hizi.
kenshi, naravuze kuri izi nkuru,
Wengine walikuwa wakizipuuza.
abandi bahora bazirengagiza.
Hakuna kitu mimi nakichukia
Nta kintu nkengera canke nanka
kama kutumia nguvu kubwa unamuelewesha mtu
nk'uko ukoresha inkomezi zidasanzwe uriko uratahuza umuntu wakagifata minenegwe.
alafu anakipuuza. Nikwambie kitu.
Reka ndakubwira ikintu.
Inawezekana habari hizi huzihitaji leo.
Birashoboka ko aya makuru canke izi nkuru udakeneye kuzumviriza uno munsi.
Inawezekana huzitaki leo.
Birashoboka ko utazikeneye uno munsi, ariko zifate uzizigame.
Lakini zichukue. Kuna siku unaweza kuzihitaji.
Hari umunsi ushobora kuzikenera. Amen.
Hello.
Turi kumwe.
Siku utakapozihitaji,
Umunsi uzokenera aya makuru,
inawezekana mimi nisiwepo.
birashoboka simbe hafi,
Maana hutakuwa na mimi siku zote.
kuko ntituzoba turi kumwe iminsi yose.
Kuna watu wengi ambao wamewahi kusikia habari zangu.
Hari abantu bigeze kumva amakuru yanjye.
Nimehubiri sehemu nyingi.
Mvuga ubutumwa ahantu henshi,
Unahubiri jambo, unakuta mtu halitaki hilo jambo.
ukavuga ubutumwa bw'ikintu, ugasanga icyo kintu uwo muntu ntagikeneye.
Alafu siku linatokea jambo hilo,
Umunsi ryaseruka iryo jambo,
anaanza kutafuta Shehe Omary, kuna siku ulisema ile inaitwaje ile?
hakaca arondera ati Shehe Omari, hari umunsi wavuze biga wavuze bitwa gute?
Hebu niambie wanafanyaje?
Mbarira none babikora gute?
Na namuuliza, wewe nani alikuhadisia?
Nkavuga ati none ninde yakwiganiye amakuru?
Anasema, si ulituambia kipindi kile.
Mbega si wowe watubwiye ubwo butumwa?
Siku utakuja kukutana na mtu anafanana na wewe utashangaa.
Umunsi uzohura n'umuntu musa uzotangara.
Unasema ili kama Sheikh Omar alilisema,
Atego umengo Shehe Omari yaratubwiye ibi bintu.
kumbe ulitakiwa uzingatie leo.
Kumbe byasa byagusaba ko ukwiye kubifata nka nkama, wari ukwiye kubifata neza.
Ulitakiwa kushika. Halo.
Turi kumwe.
Ndio maana mimi pia nawaambia, chukua haya hata kama huyataki leo.
Nico gituma nanjye ndababwira, nimufate ibi naho mutabishaka uno munsi,
Siku utayataka utayakosa.
umunsi uzobirondeza uzobibura.
Na mimi huwa sina tabia ya kurudia.
Kandi jewe sifise akamenyere ko gusubiramwo.
Na ndio maana huwa nawaambia watu, tafuta mahali uandike hata maneno machache.
Nico gituma mbwira abantu ati rondera ahantu wandike n'amajambo y'umutwe y'urufatiro, nawe utabishaka wewe yandika gusa,
Hata kama hulitaki, wewe liandike tu. Alafu lihifadhi.
urizigame.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Hata haya ninayokueleza leo,
Niba ndiko ndakwiganira uno munsi,
mimi nisingeyaandika leo, nisingekuwa na kuhadisia.
je iyo ntari kubyandika uno munsi sinari kukwiganira ibi.
Nilipookoka nilisema nitakaa kimya, sintaweza kusema yale ambayo niliyapitia.
Maze gukizwa navuze ati nzokwihorera, sinzoshobora kuvuga je ibyo naciyemwo.
Lakini nikawaza,
Ariko ndiyumvira,
hebu ngoja niyaandike yote,
reka ndabyandike byose
kwa sababu sintayasema, lakini niwe na muda tu naangalia,
kuko sindi bubivuge, ariko nze ndabyitegereza ndabisubiremwo, kumbura ibi birashobora kumfasha.
huenda vikanisaidia hivi. Kwa hiyo nikaandika vitu vingi.
Kubw'ibyo naciye nandika ibintu byinshi.
Wakati nikiwa mchawi, haya mambo nilikuwa nayafanya.
Nkiri umurozi, ibi bintu nahora ndabikoresha, kubera nasanzwe ndabikoresha,
Kwa kuwa nayafanya, nilikuwa siwezi, siandiki.
sinashobora kubyandika.
Siandiki kwa sababu najua nafanya.
Sinashobora kubyandika ko nzi ko nibyo nkora.
Najua kesho nitafanya,
Ndazi ko ejo nzobisubiramwo ndabikore, mu kwezi kuza nzokongera ndabikore, nandike kugira bimere gute.
mwezi ujao nitafanya. Sasa unaandika ili iweje? Nikaviandika bila kujua nitavisema leo.
Ndandika ntazi ko nzobivuga uno munsi.
Siuoni leo nimevisema, lakini sikujua nitavisema.
None uno munsi ko ntanguye kubivuga, ariko sinigeze menya ko nzobivuga.
Mimi mara nyingi napenda kufundisha kuliko kushuhudia.
Jewe kenshi nkunda kwigisha gusumba gushinga intahe.
Kwa nini?
Kubera iki?
Kwa sababu kushuhudia kuna kufanya uchangamke,
Kuko gushinga intahe kugutuma ukerebuka,
lakini kufundisha kuna kufanya uelewe.
ariko kwigisha gutuma utahura.
Mimi nikikwambia nilisafiri na ungo kutoka hapa mpaka Kitega,
Ndiko ndakubwira ko nagiriye ku rutaro mvuye ngaje Gitega,
kama nimekudanganya hujui.
nimba nakubeshe ntabyuzi,
Kama nimekuambia ukweli hujui.
nimba ari ukuri ntabyuzi.
Ukweli na uongo unabaki kwangu.
Ukuri n'ukubesha byose biguma iwanje.
Lakini nikikufundisha,
Ariko ndakwigishije
nikikwambia kwamba kuna mtu anaweza kutenganishwa wawe wawili,
yuko hari umuntu ashobora gukugwamo uwundi bakaba babiri,
nikikwambia kwamba kuna mtoto yuko angani,
nkakubwira ati hari umwana bari mu kirere,
mtoto huyo ukimuombea anarudi.
umwana uwo musengeye arasubira mu mubiri wiwe.
Wewe ni kazi ya kumuombea huyo mtoto,
Wewe ujejwe kumva kandi ugasengera uwo mwana
Akipona utasema kweli niliambiwa kweli.
akize, ucuvuga ati egome nabwiwe ukuri.
Lakini nikwambia niliruka na ungo,
Ariko ndakubona ko nagurukiye ku rutaro,
wewe ukitaka kujua nimesema kweli utafanyaje?
wowe ugomba kumenya ko ibyo ndakubwiye ari ukuri, mbega wobisuzuma gute?
Maana wengine wamekuja hapa waliposikia Sheikh Omari
Kuko abandi baje hano bamaze kumva Shehe Omari
wanataka wasikie tu alikula nyama ya mtu.
bakeneye kumva avuga ati yarariye inyama y'umuntu.
Sasa kama nisijala afu nikakwambia umekula, wewe utajuaje kama nimekwambia kweli?
Nimba ntayiriye muganga akora ati narayiriye, womenya gute ko ntakubwiye ukuri?
Ndio maana nashuhudia kidogo,
Nicyo gituma nshinga intahe gatoya nkigisha byinshi
nafundisha sana, ili kushuhudia kule uburudike kidogo,
kugira kwa gushinga intahe kukuwe gukerebuka gatoya uce wiga byinshi.
lakini ujifunze sana. Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Watu wanataka kusikia Sheikh Omari aliyesababisha ajali.
Bantu bagomba kumva ati Shehe Omari yaratesheje impanuka.
Sasa ajali niliyoisababisha niliisababisha kwetu.
Iyo mpanuka nakoze nayikoreye iwacu, ntacyo biri bugufashe.
Wewe haitakusaidia, lakini nikikwambia mwanao anayedondoka
Ariko ndakwigishije ati umwana wabonye aguye,
yuko angani anasafirisha taarifa,
menya ko uwo mwana wawe aguma araba, ni ukuvuga ko impwemu yiwe iri mu kirere iguma itwara amakuru ku murozi.
hiyo itakusaidia.
Icyo cyo gufasha kuko cyo bica bigufasha, wa mwana wanje aguma araba, kumbe ikibazo biva kuri ibi.
Kwa sababu unaona, aha, kumbe mwanangu anayeanguka hivi tatizo ni hili. Lakini nikikwambia ndege iliyodondoka sehemu fulani ilidondosha mimi,
Ariko ndakubwiye ati indege yakorokse ahantu runaka nije nayikoroye, urakerebuka gatoya, ariko byogufasha iki kandi iyo ndege nza nayikoroye?
utaburudika kidogo, lakini utasaidia nini wakati ndege ilishadondoka? Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Ushuhuda ni kweli ni mzuri
Intahe by'ukuri ni nziza kandi irabereye,
na unafaa, lakini shika sana mafundisho,
ariko gumya rwose inyigisho
maana yatakusaidia katika maisha yako,
kuko ziri bugufashe mu buzima bwawe, ziri bugufashe mu rugendo rwawe.
yatakusaidia katika safari yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Leo nitoe upendeleo. Nitoe upendeleo wa maswali matatu.
Reka uno munsi ncishemwo ndabahe mu cigwa umaze kumva canke wumvise uno munsi,
Maswali matatu tu kwa somo ulilolisikia leo. Kwa somo ulilolisikia leo,
bivanye n'icigwa wumvise uno munsi.
kama una swali uliza sasa hivi.
Nimba ufise ikibazo reka uzubaze.
Nyosha mkono tu hapo. Nyosha, niruhusu maswali matatu tu.
Ndemeye ibibazo bitatu.
Kuna swali pale, kama kuna mic apewe.
Nimba hariyo mikrofone bamuhe.
Maswali matatu, la kwanza lishapatikana.
Ibibazo bitatu, icya mbere ngicyo.
Sasa mimi sikuchagui wewe, mwenye mic atakuchagua.
Jewe sindaguhitamo wewe ufise mikrofoni ahitemo, niwe ari buhitemo.
Yeye ndio atakuchagua. Halo. Nitoe upendeleo wa maswali matatu kwenye somo letu hili.
Reka ntange umwanya w'ibibazo bitatu bivanye n'ikicigwa.
Mwenye microphone ndio atakuchagua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Swali langu ni kwamba hawa ambao wanatengenezwa
Ikibazo canje ni uko aba bantu bahingurwa
wawili wawili ambao wanafanana,
babiri babiri basa.
nilitaka uliza hawa walokole ambao wamemjua Yesu
Nagomba kumenya aba bakizwa bamenye Yesu,
na wao wanaweza kutengenezwa akatengenezewa mwenzie anayemfanana?
mbega nabo barashobora guhingurwamo uwundi basa?
Mchawi yeye anatengeneza yoyote bila kujali ni mlokole. Sasa ulokole wako utaonekana kama akishindwa.
Umurozi ahingura umuntu uwo ari we wese atitayeho ngo ni umukizwa.
Akishindwa ndio inasemeka wewe ni mlokole.
Ubukizwa bwawe bugaragara anesheje kugukuramo uwundi.
Yeye mchawi anatengeneza yoyote,
Umurozi akora uwo ari we wese,
ila atajua kuwa ni mlokole baada ya kushindwa.
ariko aza kumenya ko ari umukizwa amaze kuneshwa.
Akiweza basi ameweza.
Abishoboye ababishoboye.
Yesu ashimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Tubwire rero inzira umuntu ashobora gucamwo kugira ngo ashobore kugaruza uyo mwana ari mu kirere.
Tufahamishe njia ambayo mtu anaweza kuipitia ili urudishe huyo mtoto ambaye yuko mawinguni.
Genda umwigisha,
Mimi ni mwalimu.
ico kintu narigeze kukibona mu ishuri.
Hayo mambo ya watoto wanaoshikwa hivyo nimeshayaona shuleni.
Hari umwana yahora agwa mu ishuri,
Kuna mtoto ambaye alipenda kuanguka kizimia shuleni, wazazi wanakuja kumchukua na kumpeleka mara kwa mara, lakini sikuelewa yanatokana nini.
abavyeyi bakaza bakamutora bakamutwara, mugabo sinarizi ivyo ari vyo. Rero ubu ndiko ndatahura,
Hivi sasa naposikia somo hili ndio niko ninarudisha kumbukumbu, nafahamu.
nkazobona umwana aguye mu ishure,
Napoona mtoto anapenda kuanguka shuleni, nitasaidia mzazi wake,
nzoca mvugana n'umuvyeyi wiwe, ndamubaze ibibazo vyose nanditse ngaha, nimba ivyo onye ivyo wavuze biboneka ku mwana ko ari vyo bigaragara kuri uyo mwana.
nimuulize haya maswali, maana nimeandika hapa, ili nijue nifahamu kwamba zile dalili ulizozisema ndizo zinazoonekana kwa mtoto huyu.
Sanze ari vyo,
Napokutana ni hayo,
nzovuga ati Yesu nashimwe.
nitasema Bwana Yesu asifiwe.
Ico ni ikibazo ca mbere.
Hilo ni
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nijibu swali la kwanza kama nitakuwa nimelielewa sana.
reka nishure ikibazo cha mbere nimba nacyumvise neza.
Amezungumza kuhusu kumsaidia.
Yavuze ati mu kumufasha
Kumsaidia mimi nimeeleza. Sasa unajua kila mmoja ana namna yake.
je mu kumufasha nabivuze, urazi ko umuntu wese afite uburyo bwiwe.
Mimi nilisema kuna maganda yale ya yai.
Navuze ati hari ibishishwa by'amagi
Unaweza ukapiga maombi ya kutane.
urashobora gukubita isengesho bigahura.
Nikasema kipengele cha pili,
Navuze ikindi gice gira kabiri,
omba watu wanaofanana wakutane.
senga abantu basa bahure.
Kipengele cha tatu, omba yule mtoto aliyoko juu arudi kwenye mwili wake.
Igice kigira gatatu, senga wa mwana ari mu kirere agaruke mu mubiri wiwe.
Ndio basi umemaliza.
Ni ubuhejeje igikorwa.
Sasa sio kazi yangu kuambia sasa anza kuomba namna hii, tumia neno hili, tumia neno hili.
Si igikorwa canje ko barati koresha iri jambo, koresha iri jambo.
Hapana. Wewe utajua namna ya kuomba, lakini lengo ni kufanya hayo.
Ni wowe uca umenya ingene utondekanya amasengesho, ariko intumbero ni ugukora ibyo,
Kukutanisha ganda la yai,
guhuza bya bishishwa by'amagi,
kukutanisha hao watu wawili
guhuza ba bantu babiri,
na kumrudisha mtoto kwenye mwili wake.
kumanukana wa mwana agaruke mu mubiri wiwe.
Sasa vyovyote utakavyoomba
Ukuntu uzera uzosenga,
wewe omba, lakini tumia tu jina la Yesu.
senga mugabo ukoresha izina rya Yesu.
Kazi yangu kubwa
Igikorwa canje kinini
sio kukuambia namna gani uombe.
si ukukubwira urutonde rw'amasengesho.
Mimi kazi yangu hapa ni kukuambia tu kuna hiki na hiki na hiki.
Icyo njejwe hano ni kukubwira ko bikorega bikagogwa uku n'uku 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 n'uku.
Hiyo ndio kazi yangu.
Icyo ni cyo njejwe.
Sijaja kufundisha watu namna ya kuomba.
Sindaza kwigisha abantu uburyo bwo gusenga.
Najua mnaomba.
Ndazi ko musanzwe musenga.
Kazi yangu ni kukwambia unachokiombea kinaitwa hivi.
Igikorwa njejwe nico kukumenyesha ico usengera citwa uku,
Ni kukwambia unachopambana nacho kinatokea hapa.
ico unigana naco kiva aha.
Halo.
Turi kumwe, mwezagirwe.
Barikiwe sana. Amina. Swali la mwisho.
Nilikuwa na maswali mawili.
Nari mfise ibibazo bibiri.
Swali la kwanza mama mchungaji ameliuliza na limepata jibu.
Ikibazo ca mbere catangiwe inyishu.
Swali langu sasa ni kujua kwamba mtu huyo aliyetengenezewa anayefanana naye,
Ikibazo no kumenya ati umuntu bahinguye asa n'uwundi,
wamemtengenezea mtu huu wa kufanana naye kabla hajaokoka
bamukoreye uwundi muntu atarakizwa, kandi birashoboka
na ikawezekana. Sasa baada ya kuokoka, yule aliyetengenezwa ataendelea kuishi.
amaze gukizwa wa wundi yahinguwe azobandanya abaho
Nasema kabla ya kuokoka vizuri akawa na Yesu vizuri.
imbere yuko gukizwa neza akagira Yesu neza.
Baada ya kuokoka vizuri, yule mtu ametengenezewa mwingine
Amaze gukizwa neza urya muntu bahinguye agira kabiri azokomeza kubaho,
au kazi yake itakuwa imeharibika?
canke ibikorwa vyiwe bizoba vyononekaye.
Swali langu ni hilo. Amen.
Ikibazo canje nico.
Asante. Kuokoka kwako yeye mchawi hajui.
Ibyo gukizwa kwawe uwo murozi we ntabyazi, wakomeza igikorwa ciwe,
Yeye anaendelea kufanya kazi yake. Yeye anaendelea tu kufanya kazi yake.
wakomeza gukora igikorwa ciwe.
Yeye wewe umeokoka, yeye hajui.
Ibyo gukizwa kwawe ntabyazi, utarakizwa ntabyazi.
Hujaokoka, yeye hajui. Ni wewe sasa baada ya kujifunza hivi ndio ujue namna ya kujipanga.
Ni wewe rero umaze kwiga uku umenye ingene uri bwigwanire.
Si umesikia?
Mwamaze kubyumva?
Unapoenda nyumbani sasa, kabla hujalala, wewe sema kama kuna mtu yeyote anafanana na mimi
Ugiye muhira rero mbere yo kuryama vuga ati nimba hari umuntu yahinguwe asa nanje, nyari jini, ndamusanzaje ntagasubire kubaho.
ambaye ni jini, ninamsambaratisha asiwepo tena. Usipomuondoa ataendelea kuwepo.
Utabyatuye ngo umukureho azokomeza abaho.
Yaani ataendelea kuwepo siku zote,
Azokomeza kubaho iminsi yose,
kwa sababu uokovu wako haumuhusu ye mganga,
kuko agakiza kawe ntikaraba uwo mufumu,
yaani haumuhusu kabisa.
nikamuraba nikamwerekeye.
Halo, ni wewe sasa.
Turi kumwe. Ni wewe rero
Ili tuone umeokoka,
kugira tubone bigaragare ko wakijijwe, samajambo
sio kusema tu, ni kutenda jambo fulani
ni ugukora ikintu runaka kizogwa kwidegemvya.
litakalo kuweka huru. Amen. Swali.
Amina.
Amen.
Yesu ashimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Nukuri Imana ihezagire umukozi w'Imana.
Kweli Bwana mbariki mtumishi wa Bwana.
Mfise ikibazo kimwe
Nina swali moja,
kijanye nuko umurozi ashobora gutuma urya muntu yakozwe ubugira kabiri agatora amahera
kuona kwamba mchawi anaweza kufanya kusababisha yule mtu wa pili ambaye ametengenezwa anaingia ndani kwako na kuchukua hela,
canke agateza ibibazo atari wewe abikoze.
wala alete kutokupatana nyumbani.
Nkaca nibaza kuko je narakoreye abantu benshi cyane cyane ngaha mu Buyenzi,
Najiuliza, maana mimi nimefanya kazi kwa watu wengi zaidi hapa Buyenzi,
uko bampemvye bakampa amahera
jinsi gani walivyokuwa wananilipa mshahara
niko naca ndawukoresha ibitari byo canke nkafata ingendo zidakenewe.
ndivyo hizo pesa zilienda ovyo, nazitumia isivyo, aiza safari nyingine zinaisha hivyo.
Ariko sinashobora kumenya ko ari abo barozi, mugabo amahera nayahabwa n'abo nkorera batandukanye.
Sikuelewa kwamba kuna mtu kama huyu, lakini pesa nimezipewa na wale mabosi wangu.
Ndayarose kenshi hari igihe naca nsanga ndiko ndabura amahoro, sinigere ndonka amahoro kandi nari ndose amahera.
Siku ya kupokea mara nyingi nikiwa na hizo pesa nakosa amani, nakosa raha. Kila wakati nilipopewa pesa sikupata raha.
Vyoba biva kw'abo barozi canke n'abo bantu nabo bakoresha uburozi?
Sinauliza swali, yanatokana kwa huyo uchawi, aidha yanatokana na hao ambao walikuwa mabosi wangu.
Ikibazo canje nico, murakoze.
Swali langu ni hilo. Amen. Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali zuri.
Ikibazo cyiza.
Hayo ya pesa zikatumika ovyo,
Ayo mahera icyakora akagenda,
inawezekana ulikuwa unaziweka na mwingine anatumwa anakuja kuchukua. Hili linawezekana.
birashoboka ko wayabika ubundi nawe akaza akayahitana akayatwara.
Hilo linawezekana kabisa kabisa.
Icyo kirashoboka tukuri,
Lakini pia inawezekana ni kitu kingine
kandi birashoboka kikaba ikindi kintu,
ambacho nitakuja nieleze siku nyingine.
ikindi nzocigisha ku wundi munsi.
Naogopa nisilitangulie hili somo, lakini kwa somo letu la leo hicho kinawezekana.
Ariko ku cigwa c'uno munsi ibyo byagushikiye birashoboka.
Unaweza kuweka fedha yako mahali,
Urashobora kubika amahera yawe ahantu runaka,
alafu akaja yule mnayefanana naye
akaza wa wundi musa nawe akayahitana.
akachukua. Hiyo inawezekana.
Birashoboka.
Inawezekana pia
Birashoboka kandi
bosi wako anaweza akaamua akupe zawadi,
umutware wawe ashobora kuguha nk'agashimwe,
akasema huyu mfanyakazi wangu amefanya kazi vizuri,
ati uyu mukozi wanje yakoze neza,
acha nimpe shilingi 20,000, nimpe tu.
reka ndamuhe 20,000 ndamushimire gusa.
Sasa wewe ukawa umeondoka, yeye anasema ukirudi atakupa 20,000.
Wowe ukaca uhaguruka ukagenda, uvuze ati niwagaruka ndaguha 20,000.
Mchawi akijua anamtuma yule mnayefanana,
Murozi niyabimenya akarungika wa wundi musa,
atapewa ile 20,000, na yeye atasema nashukuru sana, asante.
arahabwa ya yandi 20, akaca avuga turakoze cyane,
Ataondoka.
akagenda.
Kwa sababu ni zawadi, sio mshahara.
Kuko ari agashimwe si umushahara,
Wewe huwezi kudai.
ntushobora kwishyuza.
Yeye anajua amekupa,
Abazi ko yaguhaye
lakini hakukupa wewe.
ariko ntiyahaye wewe,
Na wewe hujui kama ulitakiwa kupewa,
kandi wewe ntunamenye ko wari ukwiye guhabwa, ntushobora kwishyuza.
kwa hiyo huwezi kudai. Hayo yanatokea.
Ibyo byaba byabaye.
Haya kupoteza hela yako mengi.
Ibyo byo gutakaza amahera ni ku bwinshi,
Sasa kwa sababu sio somo langu la leo sana,
kuko si icigwa cy'uno munsi cyane.
Siku ikifika nitalieleza hilo.
Nihagera nzovyigisha ko ibyo uvuze.
Haleluya.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako.
Haguruka dusenge.
Hebu jinyoshe. Umekaa muda mrefu, jinyoshe.
Banza wigorore gatoya.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa.
Urashoboye
Wewe ni Mungu unayeweza, unayeona. Neno lako limefika kwa watu hawa, wamelisikia kama ulivyokusudia walisikie. Jehova, wewe Mungu wetu na mfalme wetu, ebu sema nao kama ulivyosema nao. Sasa endelea kusema nao. Watu wengi leo wamekuwa na sura 2, 3, 5 nyingi huko mitaani, lakini Bwana wewe ndio unajua. Leo imependeza taarifa hizi zifike kwenye masikio yao, mioyo yao ipokee. Wewe Bwana uliyekusudia asikie huyu leo, kwa nini hakusikia jana? Kwa nini hakusikia mwaka uliopita? Kwa nini hakusikia mwezi uliopita? Kwa nini hakusikia kwa mwingine? Amesikia leo. Ulitaka leo aanze. Jehova, mpe miguu ya kutembea, mpe moyo wa kulipokea na kulitunza, mpe hatua za kutembea katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Jina la Yesu we.
Simama naye, tembea naye, ishi naye katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi.
Ukomere Yesu amashi menshi.
Haleluya.
Amen.
Wewe uliyesikia injili hii,
Wewe wamaze kumva ubu butumwa,
umesikia mambo ya kutisha.
wumvise ibintu biteye ubwoba.
Inawezekana hayakukutisha sana,
Birashobora kuba bitaguteye ubwoba rwose, ariko wabyumvise.
lakini umeyasikia. Manake sio wote wanaweza kuogopa.
Si bose bakwiye gutinya.
Wewe ulioogopa na wewe usioogopa,
Wewe watinye na wa wundi atatinye, mwese mwabyumvise.
wote mmesikia. Kama huna Yesu, wachawi wanaweza kukufanyia lolote,
Nimba udafise Yesu, abarozi barashobora kugukinira ko bakagukorera ko ibintu byose, bashobora gukora icyo ari cyo cyose ku bwawe.
wanaweza kutenda lolote juu yako. Sasa leo ni siku ya kufanya maamuzi.
Uno munsi ni umunsi wo guhitamo.
Huwezi kupambana na mtu anayefanana na wewe
Ntushobora kunigana n'umuntu musa kuko we ni jini.
kwa sababu yeye ni jini. Huwezi kupambana na mchawi sababu yeye ana nguvu kubwa.
Ntushobora kunigana n'umurozi kuko afise inkomezi zidasanzwe.
Lakini ukiwa na Yesu, hayo mambo ni mepesi.
Ariko uri ufise Yesu, ibyo biroroshe.
Unaweza ukajiponya wewe
Urashobora kwikiza wewe
na ukasaidia majirani zako, ukasaidia na ndugu zako.
kandi ugafasha n'ababanyi bawe, ugafasha n'umuryango wawe.
Ndio maana usikia leo.
Nicyo gituma wamaze kubyumva uno munsi.
Unajua kusikia kwako ndio faida yako.
Urazi kumva kwawe niyo nyungu yawe.
Yesu ametaka usikie.
Yesu yashimye ko wumva.
Haleluya.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.